Mamlaka ya usafiri wa anga TCAA imetoa taarifa kuhusu kugeuza kwa Precision Air iliyokuwa inatoka jijini Dar es Salaam kwenda Dodoma Mei 1 ya mwaka huu 2023 ikiwa na kikosi cha klabu ya Yanga, ambapo imesema taarifa za awali za uchunguzi wa tukio hilo zimeonyesha kulikuwa na ukiukwaji wa taratibu za kiuendeshaji. Mkurugenzi mkuu TCAA Hamza Johari amesema mnamo Mei 1 mwaka 2023 ndege ya Precision Air nambari PW 602 iliondoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere JNIA saa 12 na dakika 11 jioni kwa safari ya saa 1 kuelekea jijini Dodoma ikiwa na abiria 72. Ilitarajiwa kutua uwanja wa ndege wa Dodoma saa 1 na dakika 13 usiku, ambao ni muda zaidi ya masaa ya uwanja huo kufanya kazi. Uwanja wa ndege wa Dodoma hufungwa saa 12:30 jioni kutokana na changamoto za miundombinu zilizopo kwa sasa katika uwanja huo. Ilipofika majira ya saa 12 na dakika 48 jioni, rubani wa ndege hiyo alilazimika kugeuza na kurudi uwanja wa ndege wa JNIA baada ya kushauriwa na mwongoza ndege wa zamu. Taarifa za awali za uchunguzi wa tukio hilo zimeonyesha kulikuwa na ukiukwaji wa taratibu za kiuendeshaji. Mamlaka inaendelea na uchunguzi wa kina kuangalia kama kuna uvunjaji wa kanuni za usafiri wa anga katika safari hiyo, na endapo itabainika, mamlaka haitasita kuchukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Mamlaka inapenda kuhakikishia umma kuwa uhairishaji wa kutua katika uwanja wa Dodoma ulifanyika kwa mujibu wa taratibu za usafiri wa anga zilizopo. Mimi naitwa Isaac Marys, asante kwa kuendelea kutuamini. Hii inaitwa Baharia TV. Mpaka wakati mwingine.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.